Kama tunavyojua Tanzania ni kubwa, especially kwa ukubwa wake Tanzania ni kubwa kuliko Kenya, lakini ukiona baadhi ya wasanii, vigogo vya wasanii, usicheze na mtu ambaye anaitwa Alikiba, usicheze na mtu ambaye anaitwa Harmonize, usicheze na mtu ambaye anaitwa Zuchu. Hao ni wasanii ambao wako na platforms kubwa, ni wasanii ambao wako na fans kubwa, followers wengi sana ndani ya Tanzania. Lakini ukiona a certain day ambao ni siku kubwa, Christina Shusho ni watu ambao wako na fans kubwa sana, lakini ukiona siku ambayo ni kubwa ambayo wanafaa wako na event nchini mwao waimbe, lakini wamekataa hivyo. Kwa sababu gani? Ya hela. Wamejua kabisa tukienda zetu Kenya tutapata pesa nyingi zaidi kuliko hapa. That's why they decided to go to 254 ili wachukue pesa. Sasa hivi wasanii wa Kenya wameanza kulalamika na kusema kwamba wasanii wetu hawalipwi pesa nyingi. Still bado watu wanaleta vita pale kwenye ile show ya Alikiba, wakienda pale wakisema "Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go", wakileta siasa zao kwenye show ambao watu wameenda pale kwa sababu ya enjoyment. If you need to demonstrate, find the best place for you to demonstrate. Sasa una demonstrate mahali Alikiba anaimba ili akusaidie nini? They started that when Alikiba started singing because walijua Alikiba ataleta ile attention ya media na wakajua kabisa wakianza hizo fujo, of course watu wengi watasikia kando kando, kila hizo stories zitaenda viral. So ladies and gentlemen, kuna historia ambayo Kenya inaendelea kwa sasa na watu wengi sana wameongelelea. Mimi sitakuwa mchoyo pia, nikinyamaza nitakuwa nafanya makosa sana. So watu wa Kenya sana, especially ma artist wetu wale talented artist, wameweza kulalamikia sana serikali zao kwa kuleta wasanii kutoka nje, yani wasanii kutoka 255, that is Bongo Tanzania, ni kama wameipiku Kenya kwa sababu ya mziki wao mzuri nitasema, ama kwa sababu ya biashara zao za mziki ambazo wanafanya. Hivi tunavyoongea ma gospel singers pamoja na ma seculars, ma singers, wale wasanii wote kina Alikiba, kina Harmonize, kina Zuchu, kina Nandy, kina Marioo, name them, kina Christina Shusho, kuna yule musician mwingine pia yani wasanii wengi sana gospel singers pamoja na secular wameweza kuenda Kenya, yani kufanya miziki yao kwa minajili ya kutumbuisha watu yani kwa ujumla. Utaona kuna wengine wameenda zao Nakuru, kuna baadhi pia wameenda zao Mombasa, kuna baadhi nao pia wameenda zao jijini Nairobi. Lakini acha leo tu congratulate kaunti ya Kilifi, nitasema kaunti ya Kilifi North, let me say Kilifi North, waliweza kutuonyesha mfano kwa sababu instead of them waite mtu kutoka nje ambao Harmonize, tunajua Harmonize ameenda ame perform ndani ya Kilifi, lakini it's other side of Kilifi, that is Kilifi South, though bado governor ni Mung'aro hivyo hivyo, lakini Mung'aro hakuwa kwenye ile event, ni mtu mwingine ambaye anajiita George Kithi ambaye alikuwa ana represent kumwita Harmonize pale, lakini Governor Mung'aro alijitahidi sana na kuita local artist wa kutoka Kilifi na kuenda kutumbuiza wana Kilifi kufungua mwaka mpya wa 2025, of which some of the local artists ambao hata Kenya wengine hawajulikani na hata pale pale Kilifi wengine tayari hawajulikani, japo ni wasanii wa Kilifi, lakini watu wa Kilifi wenyewe tayari pia hawawajui, lakini ndio wakatumbuiza na ulikuwa walitumbuizwa vizuri tu, na some of the people walienjoy, of course some of people walikuwa wanasema tutaka international artist, na wakaambiwa kwamba if you need international artist, what effort are you going to make so that this local artist wanaweza wakafanywa pia wakakuwa international artist? Yani kama unataka wasanii kutoka nje, kitu gani ambacho kitafanya mpaka sisi hawa wasanii wetu kutoka hapa nyumbani pia hawa waweze kuitwa kama Tanzania waende wakaimbe pia hao, ili hao pia waonekane kambe kama hao pia ni ma international artist. Kama tunavyojua Tanzania ni kubwa, especially kwa ukubwa wake Tanzania ni kubwa kuliko Kenya, lakini ukiona baadhi ya wasanii, vigogo vya wasanii, usicheze na mtu ambaye anaitwa Alikiba, usicheze na mtu ambaye anaitwa Harmonize, usicheze na mtu ambaye anaitwa Zuchu. Hao ni wasanii ambao wako na platforms kubwa, ni wasanii ambao wako na fans kubwa, followers wengi sana ndani ya Tanzania. Lakini ukiona a certain day ambayo ni siku kubwa, Christina Shusho ni watu ambao wako na fans kubwa sana, lakini ukiona siku ambayo ni kubwa ambayo wanafaa wako na event nchini mwao waimbe, lakini wamekataa hivyo. Kwa sababu gani? Ya hela. Wamejua kabisa tukienda zetu Kenya tutapata pesa nyingi zaidi kuliko hapa. That's why they decided to go to 254 ili wachukue pesa. Sasa hivi wasanii wa Kenya wameanza kulalamika na kusema kwamba wasanii wetu hawalipwi pesa nyingi, japo wasanii wengine kutoka nchi zingine wanakuja na kuokota pesa nyingi zetu hapa. Lakini kitu kimoja nataka niwafahamishe ama niwajulishe ni kwamba wasanii wetu wa Kenya sasa tunavyoongea, wengi wao ni kama wamekuwa wanasiasa.
Wamekuwa wanasiasa wa Kasongo, yeye Ruto must go, vijimbwanga mbwanga visivyoeleweka tu. Just hii Alikiba akiperform tu juzi, mimi I was following up because I'm a big fan of Alikiba, na nilishangaa sana ni kuona paka hiyo time pia still bado watu wanaleta vita pale kwenye ile show ya Alikiba, wakienda pale wakisema "Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go", wakileta siasa zao kwenye show ambao watu wameenda pale kwa sababu ya enjoyment. If you need to demonstrate, find the best place for you to demonstrate. Sasa una demonstrate mahali Alikiba naimba ili kusaidia nini? They started that when Alikiba started singing because walijua Alikiba ataleta ile attention ya media na wakajua kabisa wakianza hizo fujo, of course watu wengi watasikia kando kando, kila hizo hizo stories zitaenda viral. Lakini kitu ambacho hawakukipata kwa Alikiba ambacho labda wangekipata kwa Diamond Platnumz ni kwamba Alikiba alijitahidi hata baada ya kwamba lile vurugu pale limesimamishwa na tear gas na mapolisi, na lilipoisha lile vurugu, Alikiba alikaa kando kidogo, akasimamisha show yake kidogo, na vurugu baada ya kuwa limesimamishwa, Alikiba alirudi na bandi yake pale na kuendelea kutumbuiza mpaka akahakikisha kwamba mashabiki wake wamefurahia. Lakini Alikiba alipotoka kukakuja msanii mwingine ambaye ni Sans ambaye ametoka Jamaica, ambaye yeye alishindwa kuvumilia kwa sababu alikuwa ameanza kuperform within 3 minutes, wale vijana wakaanza tena zile zao za "Ruto must go, Ruto must go", wakitaka kuvamia lile jukwaa pale, ndio ikabidi ile management ya yule msanii kutoka Jamaica wakamtoa yule msanii, na hivyo ikawa basi show yake imeisha hivyo. So unaona hivi ni vitu ambavyo vinafanyika Kenya na people must change because people must change. Kikweli kabisa, lazima watu wakubali wageuke, kwa sababu si kitu nzuri. For me I get this information na nikasema sitakuwa mchoyo, kwa sababu I have a lot of fans ambao pia wanafuatilia hizi updates za entertainment kutoka 254 na kutoka 255, that is Bongo Tanzania. It is what it is. Yeah, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video, man.
Wasanii wetu tumewaenzi, wasanii wenyeji wa Kilifi. Hatuna haja ya kukodisha wa nje tulipe pesa, na wetu tuko nao hapa. Kwa hivyo mali tumesherekea our local artists, tunawaenzi na tutawaenzi huo muda wote. Hatuna ufahari mkubwa, ufahari mkubwa ni artist wa Kilifi na wamefika hapa wakaperform.